Mimi nasemanga si gava tu ampatie job Aoko, Maverick Aoko akuwe director of investigation ama intelligence, amkuwe mkubwa wa NIS ama wa EACC. Juu ile information Aoko anakuanga nayo hata gava wananga, hata FBI, CIA sidhani kama wanakuanga na information kama hiyo ya Aoko. Juu sasa imagine kitu nowadays kitu iki happen, tuseme kuna county government fulani wameiba do, tunaipatanga kwa Aoko, picha ya Aoko, hatuipatange anywhere else. Mbunge fulani sijui ametumia taxpayer, sijui amepeleka familia yake wapi Mombasa, sijui wapi kutumia sijui nini, tunaangalia kwa picha ya Aoko. Parastatal, sijui cabinet secretary fulani ameiba do, ameenda kutreat sijui bibi mgani, tunaipata kwa picha ya Aoko. Si news, si TV, si wapi. Kitu iki happen, tuseme ime happen Thika Road, kwa picha ya Aoko unapata ime happen time fulani, nani ameipanga, nani ameexecute na kwa nini imefanywa. But the other side of the government, kitu iki happen, tuseme hiyo Thika Road bado unapata Thika Road gava wanafunga Thika Road, wameshika ma drivers, wameshika ma conductors, wameshika abiria, so Thika Road inakuwa mess the whole day. Lakini kwa picha ya Aoko direct to the point, na kwa nini imefanywa hivyo, nani ametumana watu wafanye? So mimi usemanga information huyu dem anakuanga nayo si inasaidia nchi kuliko mthreaten huyo dem, si inasaidia nchi sana. Juu kama ningekuwa president na naweza mpatia mtu kama huyo akuwe mkubwa, as in akuwe tu kwa ndani ya government. Juu sahii kitu ikipangwa, nani sijui ameuawa nani nini, Aoko wanatuambianga sijui kuna do fulani imetolewa, sijui government wanataka do fulani wafanyie campaign na wapi nini nini, anatuambia way forward the politics, nini nakuja ku happen sijui in one month or one year, tunaipatanga kwa picha ya Aoko. Sasa government so mchukue tu Aoko wakuwe mkubwa wao wa intelligence, na inasaidia nchi sana.